Endapo umebanwa na uhalisho afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee.
Mida ya kubeti, mida ya kubeti, mida ya kubeti, kubeti, mida ya kubeti, mida ya kubeti, mida ya kubeti, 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 mada.
Safi kabisa. Safi. Safi. Namna hiyo, namna hiyo.
Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanya unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Are you 2500? We. 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English. Mjomba, umeamka salama kwanza huko?
BWAKILA,
Maana wewe unasemaga sikusalimi.
Usalama kabisa.
Maendeleo ya huko?
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie gemu au simu nichezee gemu.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
BWAKILA, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka? Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukaisha mwenzio.
Kukaraisha vipi? Mbona wewe unakaraisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bange sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo. Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Eh. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
BWAKILA,
BWAKILA, BWAKILA, BWAKILA. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la tisa unaenda kukosaje?
Swali la tisa.
Eh,
Hebu nichekie linasemaje, nikubukulie hapa.
nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah,
Umepata wapi bwana? Haya, umejibu nini?
nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule Anko, ndio unisikilize.
Yeri yeri, Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, walai mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi BWAKILA.
Eh. Eh.
Nisikilize.
Eh.
Mziki wangu ninavyoimba.
Aha. Eh.
We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.